Hebu tulie kwenye ndoa, punga mikono namna hii. Umekuwa mwaminifu kwa mwenzako kwa kiasi gani? Maana wengine ni malaya kuliko shetani mwenyewe, na mke wako hawezi kusema chochote kwa sababu wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela pale nyumbani. Kwa hiyo hata kikuuliza umechelewa wapi, hey, hey. Nataka tu kujua nini? Na kulisha wewe unafikiri kilichofanya olewe na wewe ni kwa sababu nyumbani kwao walikuwa hashibi? Mimi nakuvalisha nguo, kwani ulimkuta yuko uchi kwao? Nguo zilikuwepo, chakula kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Kuna kitu kilichomleta kwako. Ndio, mmenielewa? Sasa kwa nini uwe na majibu ya mkato mkato, kama vile alikuja kwako kufuata nguo, alikuja kwako kufuata chakula? Hapana, sio kilichomleta. Kuna kitu kinachofanya aitwe mkeo. Sasa usifanye vitu vya kijinga. Mama nakupigia simu, uko wapi? Ah, usinisumbue, niko njiani nakuja. Hayo ndio majibu kweli? Anapiga tena, unakata. Mke wako ulitaka nani akuulizie uko wapi? Kwani unashindwa kutoa maelezo ya kutosha? Hasa wanaume tuna kiburi ambacho hakina maana. Kwani ni mzao mke wako? Kwani usitoe taarifa kamili? Mume, mke wangu, samahani, I'm sorry mami, ndo niko njiani nakuja, hapa kuna jamu, magari yameshikana vile. Kama mke wako ana kasimu ka WhatsApp, piga na picha foleni pa, unamrushia, anasema pole kwa foleni, lakini amefurahi kwamba mume wake uko salama. Sasa wewe unakata tu, nakuja. Unakuja ukitokea wapi? Utakuja kuua mke wako kwa pressure, kwa sababu akikosa majibu ya kweli shetani atamletea. Anasema unajua kwa nini amekata simu yako? Elewa na wewe. Elewa, yuko na mwenzako, unawaharibia. Kumbe mtu uko foleni, kumbe mtu uko kwenye kikao.